Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupata matokeo mabaya katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga tunashuhudia wameweza kucheza mechi mbili, ambapo mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Azam na kufungwa bao 1-0. Mechi ya pili Yanga Sports Club waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United na kuweza kupoteza kwa magoli 3-1. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukaweza kufanya maamuzi magumu ya kuhama kiwanja, kwa sababu kiwanja hiko wanaamini kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanavujisha taarifa zao za siri na kuifanya klabu hii ya soka ya Yanga kuweza kufungwa mara kwa mara. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club kwa mujibu wa taarifa ambao wameweza kuitoa siku ya leo ni kwamba Yanga Sports Club watakwenda kuutumia uwanja wa KMC Complex ambao ndio unaotumiwa na klabu ya soka ya Simba katika mechi za nyumbani ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kupitia taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka Yanga siku ya leo inasema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwajulisha wanachama, mashabiki pamoja na umma kwa ujumla kuwa tutautumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wetu wa nyumbani kwa mechi zote za ligi kuu NBC zilizosalia msimu 2024-2025. Hivyo hivyo Yanga Sports Club itautumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi za kombe la shirikisho la CRDB na michezo mingine ya nyumbani ambayo kanuni itaruhusu kuutumia uwanja huo. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa ambayo Yanga Sports Club wameweza kuitoa ikihusisha kwamba klabu itakwenda kuutumia uwanja wa KMC Complex ambao upo Kinondoni kama uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo tunaona taarifa hii mara baada ya kutolewa kwa upande wa Ally Kamwe ameweza kupigilia nyundo na Ahmed Ally naye pia ameweza kupigilia nyundo kwa taarifa ya klabu ya soka Yanga kuhama uwanja na kuhamia uwanja wa KMC Complex. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na Ahmed Ally mara baada ya Yanga kutangaza kuhamia uwanja ambao kwa sasa unatumiwa na Simba wa KMC Complex, yeye anasemaje? Anasema hivi: mtahama sana mwaka huu, tatizo sio uwanja, tatizo wachezaji wenu wazee. Uwanja wa KMC hauwezi kuwasaidia kurudisha nyuma umri wa Memkwa. Kwa hiyo hapa Ahmed Ally amepigilia nyundo kwamba kinachowafanya Yanga kwa sasa kufanya vizuri wana wachezaji wazee, kwa hiyo kuhama kwao uwanja hakutokuwasaidia kokote kule, zaidi kwamba wachezaji wao ni wazee, ndio maana Yanga Sports Club wanapata matokeo mabovu kwa sasa. Lakini kupitia Ally Kamwe, yeye mara baada ya Yanga Sports Club kuweza kutangaza kwamba watakwenda kutumia uwanja wa KMC Complex siku ya leo, ameweza kufika katika uwanja wa KMC Complex na kwenda kuukagua, na mara baada ya kukagua uwanja huo akaandika hivi: wenye uwanja wamefurahi, wapangaji wenzetu wamenuna kama walichangia tofali. Hapa akimaanisha kwamba Simba ndiyo klabu ambayo nao pia imenuna kwa taarifa ambazo Yanga wameweza kusema kwamba wanakwenda kutumia uwanja wa KMC Complex kwa sababu Simba na Yanga wao ni wapangaji katika uwanja wa KMC Complex. Lakini kwa upande wa KMC Complex ambao wao ni wamiliki wa uwanja wao, yani KMC, wao wamefurahi kwa sababu wanakwenda kuingiza pato kwa klabu ya soka Yanga kwa mia katika uwanja huo. Kwa hiyo tunaona ni taarifa ambayo imeweza kuwa gumzo kubwa sana, hususan uwanja wa KMC Complex kwa sasa na wenyewe pia utakwenda kufungwa kamera 100, ambapo kamera hizi zitakuwa zikiangaza kila kona katika uwanja huu, ambapo klabu ya KMC wameweza kuthibitisha hilo na kwenda kufanyia marekebisho ili kuepusha zile fitna za hapa na pale, kwa sababu wanaamini kwamba uwanja huo kwa sasa ni mkubwa, ndio maana unatumiwa na vilabu vikubwa. Nini maoni, nini mtazamo kwa taarifa za klabu ya soka Yanga kuhama uwanja na kuhamia uwanja wa KMC Complex? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.